Naam, cha kwanza kabisa ningependa nijitambulishe ili yule mtazamaji ambaye anayetutazama kupitia Gangana TV aweze kunijua ni nani. Naitwa Ayubu Luka, ni mchambuzi wa masuala ya michezo, lakini pia ni mdau wa masuala ya kimichezo. Na moja kwa moja nikienda kwenye swali lako, ni kitu gani ambacho kimesababisha timu ya Yanga kutofuzu kwenye hatua ya robo fainali, ingawa walikuwa wameshaweza kuonesha ile njia ambayo ingeweza kuwapeleka kwenye hatua ya robo fainali. Cha kwanza kabisa hapa tusiangalie kwenye ule mchezo husika wa siku husika, tujaribu kuangalia Yanga ameanzaje kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la vilabu bingwa barani Afrika. Yanga tunaona kwamba kwenye mchezo wa kwanza aliweza kukutana na timu ya Ibenge kutoka kule nchini Sudani, na aliweza Al Hilal na kuweza kupoteza kwa mabao 2-0. Mara baada kutoka hapo akaelekea kule nchini Algeria na akaweza kupoteza dhidi ya USM Alger mabao 2-0. Mechi mbili kafungwa goli 4, ana pointi 0. Mara baada ya hapo akaenda kukutana na TP Mazembe kwenye mchezo wa tatu wa ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ya tatu akaenda kupata sare ya bao 1-1, goli linafunga Prince Dube kwenye dakika za lala salama. Kwa hiyo ile mechi ndio ambayo iliweza kufufua matumaini ya timu ya Yanga kwenda kwenye kuamini kwamba tuna uwezo wa kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Lakini kabla ya hapo tunaona kwamba timu ya Yanga kabla hata hawajaanza kwenye hatua ya makundi, naona kwamba timu ilianza kuvunjika mdogo mdogo, kipindi ambacho wanafundishwa na kocha wao Nabi Profesa. Baadhi ya mechi jinsi ambavyo walikuwa walianza vizuri ndio kwenye ligi kuu soka Tanzania bara walikuwa wanashinda mabao 1-1, lakini kuna sintofahamu ilijitokeza mara baada ya kuweza kuonekana kwamba ndio wanashinda, ndio timu ya Yanga inashinda, lakini tunaona kwamba wana struggle kwenda kupata mabao. Kwa hiyo ile ikaleta mkanganyiko kidogo, na mara baada ya timu ya Yanga kuweza kufungwa mabao 3-0, kabla ya hapo waliweza kufungwa na Azam FC bao 1-0. Baada ya hapo mechi nyingine ambayo Yanga alikuja kufungwa ni mechi dhidi ya Tabora United, akaja kufungwa mabao 3-0, na ile ndio ambayo iliweza kuamsha wanachama pamoja na benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu ya Yanga kwamba kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu unaweza kujaribu kuangalia kwenye wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye timu ya Yanga kwa kipindi kile, unaweza kuona kwamba labda kulikuwa na sitofahamu ndani ya timu kwamba labda kuna wachezaji ambao hawaelewani na kocha, ndio maana wapate namba kwenye timu ya Yanga. Kwa hiyo kuna observation ndogo ambayo iliweza kufanyika kwenye timu ya Yanga, ndio maana unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kulikuwa na hiyo sintofahamu kwenye timu ya Yanga. Kwa hiyo challenge ilianzia huko. Challenge ilianzia huko, na mara baada ya Profesa Nabi kutolewa kwenye timu ya Yanga na kuja kocha mpya, unaona kwamba kuna transformation. Unajua kwamba kama kuna kocha tayari kwamba ameshaifundisha timu kutoka kwenye sehemu moja kuelekea kwenye sehemu nyingine, huyu kocha anaondoka na kuja kocha mwingine, kunakuwa na ile transformation nyingine kwamba huyu lazima kuna falsafa zake aziweke, wachezaji waweze kutengeneza chemistry kutokana na ile falsafa ya kocha mpya. Kwa hiyo waliweza kucheza kwenye hizo hatua. Kwa hiyo mara baada ya Nabi kuondoka na kuja huyu kocha mpya wa Yanga, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo hata mfumo jinsi ambavyo ulianza kubadilika. Unaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi walianza kupata nafasi. Kulikuwa kuna baadhi ya kwa nasemekana kwamba baada ya huyu kocha mpya kuja, wachezaji utimamu wa mwili ulikuwa uko chini, kwa hiyo akaanza kurudisha mdogo mdogo. Kwa hiyo wamepitia kwenye changamoto nyingi, na kama nilivyosema pale awali kwamba hata kwenye michezo ya makundi jinsi ambavyo Yanga walivyoanza kulikuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kikubwa ambacho Yanga kiliwasababisha kutoweza kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali sio mchezo wa mwisho.
Ambao walicheza na timu ya UMS Alger ya kule Algeria kwenye uwanja wa Taifa, kwamba waliweza kutoka sare ya bila kufungana. Sio mechi ile ambayo iliweza kusababisha wao kutofuzu kwenye hatua inayofuata, bali ile michezo ya kwanza. Mchezo wa kwanza walipoteza hapa nyumbani, mchezo wa pili walipoteza kule Algeria, ndio michezo ambayo iliyosababisha Yanga kutoweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Na kama angefuzu kwenye hatua ya robo finali, ilikuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Yanga amekifanya, kwa sababu unaweza kujaribu kuangalia michezo mitatu ana pointi 1, lakini kwenye michezo mitatu hiyo kuna timu kwenye kundi lake alikuwa na pointi 9. Just imagine kwamba yeye kacheza michezo mitatu ana pointi 1, lakini kuna mtu kacheza michezo mitatu kashinda mechi zote, lakini wewe unatoka kwenye pointi 1 mpaka unakuja kufuzu hatua ya robo finali. Ujue ni kitu kikubwa ambacho umeweza kukifanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Yanga kwa kuweza kutofuzu kwenye hatua ya robo finali kilionekana mapema, japokuwa walikuja kufufuka hapo baadaye. Kwa hiyo kikubwa hapo kwa timu ya Yanga, wachezaji, mashabiki, wanachama pamoja na benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu ya Yanga, kikubwa hapa wataki kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha wao kutoweza kufuzu kwenye hatua hiyo. Kikubwa hapa ni kuweza kuendelea kuiandaa timu kwa ajili ya michuano inayoendelea kama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya FA pamoja na michuano ile mikubwa ya Super Cup ambayo kwa mwaka jana ikuweza kufanyika, lakini kwa mwaka huu itafanyika, na kuweza kujiandaa na michezo mingine ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri.
Okay.
Ukijaribu kuiangalia Yanga kwenye msimu wa juzi, msimu jana na msimu huu wa 2024 2025, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo kuna transformation ambazo zimekuwa zikifanyika. Kwa msimu juzi ambao timu ya Yanga inafika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo kocha Nabi alivyokuwa anajaribu kutengeneza zile transformation, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuweza kumpa mchezaji nafasi, kuamini kwamba kila mchezaji ana uwezo na kila mchezaji anaweza akafanya kitu kwenye eneo la kiwanja. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia sasa mara baada ya pale msimu jana wakaweza kufanya maboresho kidogo kwenye baadhi ya vitu, kwenye baadhi ya wachezaji. Na kwa mwaka jana pia kama ulivyosema kwamba Clatous Chota Chama, Dube waliweza kusajiliwa na baadhi ya wachezaji wengine kwenye kikosi cha timu ya Young African. Kikubwa hapa ambacho naweza nikakiona ni kwamba kwenye eneo la kwanza la kiwanja timu ya Yanga wako vizuri kwelikweli. Ukijaribu kumwangalia mchezaji kama Jobu, ukijaribu kumwangalia mchezaji kama Baka kwenye eneo la pembeni, ukijaribu kumwangalia Yao Yao Kouassi eneo la pembeni tena, ukijaribu kumwangalia Kibabage.
Okay, hapo hapo kwa msimu huu hapa mashabiki wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamefeli. Nitakutajia alafu utaniambia ni kweli wamefeli ama ni maneno tu kutoka kwa mashabiki.
Ndio.
Tukianza na golikipa Diarra, mashabiki wanasema kwamba kwa msimu huu performance imeshuka.
Mimi kwa siwezi nikasema performance ya kipa Djigui Diarra imeshuka kwa msimu huu, kwa sababu unaweza ukajaribu kuangalia baadhi ya michezo ambayo
Amekuwa akiruhusu goli clean sheet kupata imekuwa kwake ni